Naam, Calvin Kibet, kwa ufupi tu kundi hili Tanzania walikuwa wa kwanza kufuzu katika robo finali za mtanange wa CHAN. Wazungumzaje kundi hili?
Kundi ambalo nadhani Tanzania na alipata wanyonge sana, kwa sababu unajua Tanzania kule kwao Benjamin Mkapa huwa ni ngome yao sana, na kuna mchezaji ambaye nimemwangalia sana, anaitwa Clement Mzize wa timu ya Tanzania. Mechi mbili zilizopita amefunga kweli kweli na amehakikisha kwamba Tanzania imefuzu. Vile vile kuna wachezaji ambao kama Dickson Job, na hii imetokana na nini Tanzania? Ni kutokana na ubora wa ligi yao.
Wasemaje? Haya, Tanzania tayari washafuzu.
Washafuzu.
Nani ambaye atajiunga na maanake tayari hawa wawili Burkina Faso na Jamhuri ya Kati ya Afrika washabanduliwa nje katika michuano. Nani mwingine atajiunga na ni Mauritania ama na Madagascar ambaye atajiunga na Tanzania katika kundi hili la ba?
Kikubwa zaidi ni kwamba naona kwamba timu ya Mauritania ina uwezo mkubwa sana wa kupenya kwenye hatua ijayo, na nadhani kwamba hao ndio watamaliza kwenye nafasi ya pili hapa han kweli kweli, kwa sababu pia niliangalia ilikuwa ni mtanange wao dhidi ya wakikutana na Madagascar, walikuwa juu kiwango fulani, na unaangalia kwamba kuna uwezekano haswa kucheza mchezo mzuri kama vile dhidi ya timu ya Burkina Faso na Central African Republic.
Tuangalie kundi la cha kwa haraka haraka. Kwa hivyo Tanzania na Mauritania umesema.
Mauritania.
Tuangalie kundi la cha. Kundi la cha kuna Uganda, Algeria, Afrika Kusini, Guinea na Niger. Guinea na Niger tayari washaaga mashindano haya, au sio? Wasemaje kundi hili? Bado liko wazi.
Liko wazi. Ni kundi jingine ambalo watu hawakuangalia sana, ni kundi la kifo, kwa sababu Algeria, Uganda na Afrika Kusini ilikuwa ni vigumu. Walianza vizuri timu ya Uganda, nadhani kwamba uwezekano mkubwa upo kwa timu ya Uganda iwapo watashinda mechi yao ya mwisho. Kwa hivyo uwezekano wakiongozwa na yule mchezaji anaitwa Allan Okello. Vile vile nimeona mechi ya South Africa na Algeria. Kwa hivyo nafasi ya pili itakuwa ni vigumu sana kwa timu zote mbili, na hii nadhani ambacho kitaamua pia kwenye ile kundi ni kama lile ya Kenya, huenda ikawa ni zile head to head ama ikawa basi ni idadi ya magoli, goal difference.
Kwa hivyo unasema nani watafuzu? Uganda na Algeria pengine?
Uganda na Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Maanake unataka Waarabu. Haya, wewe. Mcheza kwa utuzo na utuzo. Haya, atuangalie kundi la da. Naam, mpenzi mtazamaji, kundi la da, hivyo ndio mambo yalivyo katika kundi la da. Una kundi la da?
Kundi la da. Wajua kwanza kabla tujenge hapo, umezungumzia kitu cha Mwarabu. Hatujakataa.
Maanake kuna Sudan, Senegal, Nigeria.
Sudan kuna ile Senegal. Wajua kwanza Nigeria washaondoka.
Na Senegal unajua ni mabingwa watetezi.
Washaondoka.
Nani?
Nigeria.
Nigeria wanangoja ndege ishawashwa tayari. Na ngoja tu kumaliza kuhitimisha michuano waondoke.
Wale
Lakini Senegal, wazungumzaje Senegal?
si mbaya, lakini kuna utepetevu fulani, kuna ishi fulani mbili.
Mabingwa watetezi lakini walipoteza alama mbili.
Wajua ile kama ile mechi dhidi ya Sudan ilikuwa ni mechi ya kumaliza mapema, lakini ikawa ni vigumu sana. Lakini pia zungumzia uzoefu wa kocha Appiah wa timu ya taifa ya Sudan. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana. Huenda Sudan na bingwa mtetezi Senegal akatinga kwenye robo finali. Hizo ndio timu mbili ambazo kwa kundi da basi naziaminia sana.
Kati ya Man U na Arsenal, Go TV, kati ya Man U na Arsenal, DStv. Uko wasemaje?
DStv.
Ati wewe ati hata ukiwa kwa matatu.
Mimi niko sorted. Wajua mimi niliangalia jana.
Lakini bro, mbona uchanui watu bwana? Mbona hujachanua watu?
Yaani hapo unaingia pale Play Store, wajua decoder ukiwa pale nyumbani. Mimi huwa naiacha decoder, wajua siwezi bebana nayo.
Kwa sababu ya kazi pia nini.
Sasa kuna ile smart card yake. Ina ile nambari yake ya smart card ama kwa decoder nyuma hivi. Huwa unaitumia tu kuiconnect kwenye app. Ile app unaiwai pale Play Store. Mimi pale nikiwa usafiri, hata tukienda events na nyinyi mnaona tu mimi nimejiseti kwa nyuma niweke hivi. Kumbe na app yangu vizuri nimejisort. App ya DStv nipo live. Nyinyi mnapiga mnabwatuka nini, mnazungumza live.
Siku hizi. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Napumua kidogo, lakini tukirejea tutazungumza mengi kuhusiana na nembo naziona hapa Manchester United na Arsenal, manake ni mtanange ambayo utachezwa siku ya Jumapili. DStv, usicheze mbali, manake hapo ndio kuna uhondo kamili wa entertainment sure kabisa. Mimi ni wako Hassan Juma, lakini wacha kwanza ni isikanyage nembo za wenyewe, wakaniambia sasa wewe ni wa timu gani wewe? Usicheze mbali, rejea baada muda usiokuwa mrefu.
Looking for world-class quality and affordability?